Naam, tupo katika mwendelezo. Nadhani sasa hivi naingia darasani kwa ajili ya kuweza kukutana na shekhe wa kata pamoja na wanafunzi ambao shekhe anasimamia, shekhe wa kata hii ya Nang'ondo. Kwa hiyo naingia darasani kwa ajili ya kukutana na shekhe wa kata husika. Naam shekhe. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Sasa hizi.
Safi kabisa. Nadhani mimi ni mwenyekiti wa jumuiya za vijana BAKWATA kata Kinyerezi. Nadhani nimefika sehemu sahihi kabisa kwa mzazi wangu, kwa mlezi wangu, kwa shehe wangu, kwa mwalimu wangu, kwa kiongozi wangu wa juu kabisa aliyeniteua amekuwa ni mwenyekiti.
Kabisa.
Basi nimefika sehemu husika. Nadhani atajieleza mwenyewe ni shehe nani na hapa ni wapi, inshallah, ili mradi tuweze kumfahamu inshallah. Naam shehe wangu.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Kwa majina naitwa Saidi Muhammad Chibwana, ni shekhe wa kata ya Nang'ondo, wilaya ya Nachingwea, mkoani Lindi, katika kijiji cha Mtawatawa.
Naam. Naam.
Niko hapa pia ni mdarasishaji wa madrasa hii, na nina wanafunzi wengi sana. Na tunashukuru sana kukutwa na kiongozi wetu ambaye kwa leo kwa mara ya kwanza anafika katika maeneo yangu au katika maeneo yetu, nasi tumefarijika sana kupata viongozi au kiongozi wa aina hii, na sisi tunashukuru sana. Kwa hiyo kiongozi wetu karibu sana.
Asante sana, nimekaribia.
Karibu sana.
Asante sana shekhe wangu. Naam, nadhani tumemsikia shekhe wa kata wa kijiji hiki cha Mtawatawa.
Mtawatawa
Nipo katika kijiji cha Mtawatawa, kata ya Nang'ondo, wilaya ya Nachingwea, mkoa huu wa Lindi.
wilayani Nachingwea.
Allah kanileta. Nimekutana na shekhe huyu. Sikujua kama nitakutana naye katika maisha yangu, lakini Mungu kanileta. Lakini nyie ndio sababu ya kuweza kunileta hapa kutokana na ile sadaka ambayo mlionipa niweze kuleta hapa. Kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa sana, lakini kwa sisi binadamu tunaona kama ni ndogo sana, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Kwa hiyo shekhe, nadhani kama jinsi mlivyomsikia, na hawa ndo wanafunzi ambao anadarasisha shekhe, wako wengi sana, lakini unajua mazingira ya kijijini jinsi yalivyo, hawa ndio waliokuja siku ya leo. Kwa hiyo sio wachache, ni wengi kweli kweli, hawa wengi kweli kweli. Hawa ndio wanafunzi hawa ambao ndio wanasoma hapa, na tutawakabidhi mizigo yao ambayo nyinyi ndio mmetuagiza ili tuweze kuleta hapa inshallah. Nadhani itakuwa nimeshaeleweka. Zoezi linaloendelea hapa sasa hivi itakuwa ni kwa ajili ya kuweza kuwakabidhi sadaka yao ya vitabu hii hapa inshallah.